Nalo. Tuko ndani ya 18 legend.
Yep.
Tetesi, taarifa za ndani zinasemekana zaidi ya timu tatu zinamtaka Clement Mzize.
Yeah.
Na juzi rais alituambia karibia wachezaji wote Yanga pale wanatakiwa, ila Mzize tunaambiwa zaidi ya timu tatu.
Wanatakiwa zaidi na taarifa ambazo ninazo ni kwamba kuna barua ambayo ninayo, kuna ofa ya kutoka Kaizer Chiefs dola 200,000, barua rasmi.
Ala.
Kuna barua kutoka Wydad wanamtaka Mzize kwa dola 100,000. Kuna barua kutoka Uingereza huko, kuna timu inamtaka vile vile Clement. Tuanze na ofa ipi? Tuanze na ofa ya Wydad. Wydad naona wamefanya masiara kwa Mzize kwa hiki kiasi.
Kwa hicho kiasi.
Wydad wamefanya masiara, hawako serious.
Hawako serious.
Baadaye nimesikia kwamba wanaweza kutoa hadi dola 300,000, lakini kwa hiyo walotanguliza imekuwa kama dharau.
Hawako serious.
Miaka 11 nyuma Simba walipokea hela kwa Mbwana Samatta.
Waho.
Sio miaka 11, mwaka 2011, miaka 13 nyuma walipokea dola 100,000 kutoka TP Mazembe kwa Mbwana Samatta. Unaweza kuona value jinsi ilivyoongezeka ya wachezaji wetu kuanzia wakati huu hadi sasa hivi.
Yeah.
Lakini vile vile Adela, let's be honest, Simba na Yanga sasa hivi na Azam zinatumia hizi hela kununua wachezaji au kupata wachezaji.
Parefu. Yeah.
Wale matajiri kwa nini watoe hiyo ofa? Wanafikiriaje? Unavyosikia Diarra kabakishwa.
Sio kitu kidogo.
Yaani alikuwa anaongea Ali leo. Ni hela hizo hizo dola 200,000, dola 300,000, hata kama ni kwa installments. Kwa hiyo kwa mchezaji kama Clement, umri wake, uwezo wake, kafu amecheza mechi nyingi, ni mchezaji striker ambaye ana sifa nyingi na ndio maana anatakiwa na timu nyingi, sio moja. Unawekaje dola 100,000? Wanasema wanaweza wakaenda dola 300,000.
At least wangeanzia hapo kwa tatu.
Ongezea kwa tatu. Kaizer nao wanamtaka kwa hiyo pesa dola 200,000. Ni almost mule mule tu. Sioni mchezaji muhimu sana wa Simba, wa Yanga akauzwa dola 100,000 sasa hivi. Sioni, yani kwa sababu wao wenyewe wanaspendi hizo pesa sasa hivi.
Yeah, hapo walipo.
Zamani hizo pesa zilikuwa zinatutia ushamba kwa sababu hata wachezaji wetu tulikuwa tunanunua milioni 30, milioni 25, lakini kama wewe una uwezo wa kununua gari yako kwa shilingi milioni 100, Adela, haiwezekani mtu mwingine ghafla ghafla tu akataka umuuzie gari yako kwa shilingi milioni 100, utakuwa ni mule mule.
Haiwezekani.
Kwa hiyo sioni kama Mzize anaweza akaondoka kwa dola 100,000, 200,000 hadi 300,000, kwa sababu ndio hela ambazo sasa hivi timu zetu zinawekeza kuleta hawa wachezaji. Speaking about
Hapo hapo kwa Mzize, kabla hujaondoka, kwa wewe binafsi ukiambiwa umkadirie dola ngapi?
inaanzia dola 500,000 kwenda juu.
Okay.
Ehe, na hiyo dola 500,000 kwenda juu, Adela, unaweka kitu ambacho una insert clause ambayo akiuzwa kwenda kwingine nayo unapata pesa. Kwa sababu Mzize kuna uwezekano akauzwa kwenda Kaizer na Kaizer ikamuuza kwenda mbali, kwa sababu haonekani kama ni mchezaji ambaye anashuka kwa umri, kwa kila kitu, anaonekana mchezaji ambaye grafu inakwenda juu.
Yeah. You.
Yanga wenyewe wamesema wanahitaji kama dola milioni 1 kumuuza, lakini hizi timu Wydad, Kaizer, Mamelodi, Al Ahly wananunua wachezaji wa dola milioni 1
Sasa why not Mzize?
kwa sababu wameona Tanzania, kuna vigezo vyao wametumia, lakini wananunua mchezaji kwa Chama hapa walimnunua sijui dola 700,000. Hawa akina Miquissone ndio bei walizowanunulia. Of course sijui kwa nini Mzize wamemweka huko, kwa sababu nadhani wao wanachukulia kwamba ni mchezaji mdogo, yaani wanaona kama vile ni kinda ni kinda ni kinda ni kinda. Kwa hiyo lakini pamoja na yote sioni vile vile nia ya Yanga kumuuza Mzize.